Tulia, mweke chini wewe. Oya, mlete hapa. Oya, mweke chini. Mweke chini. Mweke chini. Oya, mlete chini.
Utakata mguu.
Sikiliza wewe mwewe. Simhitaji yule mwanamke aje hapa.
Unasemaje bi mkubwa? Mimi sio mweu. Mweu labda wewe. Tena mama wewe mjinga sana wewe. Sasa nakuahidi, yule mwanamke atakuja muda wote kwa sababu hapa ni kwake, hapa ni kwetu. Huu mjengo ameniachia mzee wangu na mimi ndio mtoto wa kiume kwenye hii nyumba. Sitaki unipangie. Hivi mama, mimi nikitaka love na wewe utanipa?
Mtukana mmefikia hatua hiyo mwanangu.
Unataka mimi niwe dogodogo wako?
Sasa nakwambiaje? Nitakufanya mwehu au mbwa. Basi kunitukana mtoto wewe.
Yaani leo mimi ndio nimeamini mamangu wewe ni mjinga. Yule mwanamke wangu hapa atakuja kwa sababu hapa mimi ni kwetu na ana haki ya kufanya kitu chochote. Mimi ndio mtoto wa kiume kwenye mjengo. Babangu amefariki, ameniacha mimi ndio mtoto wa kiume, mimi ndio mlisi. Sawa?
Sitaki kusikia unaoa.
Eti sihitaji kusikia wewe unaoa. Kwa unataka nikuoe wewe? Unataka nikuoe wewe? Usiniambie kwa maana mtu anapomkataza mtu eti asioe, kwa maana unahitaji na mimi nikuoe wewe.
Unajua nitakukatia radhi.
Oa vipi wewe balia?
Baridi kizazi nakuaje?
Kama baridi.
Mpango.
Oa bi mkubwa anasemaje mwanangu?
Mwanangu Bimdashi anazingua kinoma mwanangu.
Anazingua nini?
Eti amtaki binti Amina hapa kuja hapa.
Sasa bi mkubwa hutaki binti Amina unataka nani? Wewe hutaki mtoto wako aoe unamtaka awe nani labda?
Sijui labda nataka nimuoe yeye.
Unasemaje wewe? Umefikia hatua hiyo wewe? Unataka uwe kichaa mwewe?
Sema nini? Bi mkubwa anayumba ujue mwanangu.
Afu bi mkubwa anatafuta balaa sana. Sasa nakwambia kitu ambacho nitakuja nikufanyie wewe, utakuja kukisahau katika maisha yako yote.
Huna uwezo kunifanya chochote wewe.
Ndio utafahamu.
Labda uniue. Na ukiniua mimi nakugeuza mbwa.
Wewe sikiliza eh.
Tena mwenyewe mbwa koko.
Bi mkubwa sikiliza, huwezi kumgeuza mtoto wako mbwa. Utamgeuza vipi mbwa? Wewe utaanza kumgeuza mbwa koko? Wewe sio Mungu wala nini, utamgeuza vipi mbwa? Huyu atamleta mtoto na atakaa.
Anigeuze mimi mbwa? Wewe umekuwa Mungu wewe mpaka unigeuze mimi mbwa? Oya. Tuchimbe kama vipi mwanangu?
Au si?
Eh.
Hii hasara.
Vipi? Mbona miwazo kibao nini ile gudi? Eh? Gudi bless. Mbona miwazo kibao vipi dada yake? Dada yake na mimi vipi? Kuna jitu limezingua.
Nawaza nimewezaje kumpenda muuni?
Sasa unawezaje kumpenda msela? Sasa unaweza kumpenda msela kama ule pale? Au ule msela unamchukulia poa ukimwona vile? Yule pale yule. Yule sio msela dela yule. Waso munigauni, si unajua? Yule bali akasoma. Ndio maana mwenyewe ni mwa bora nimpe yani dada yake yani bila hata ile kuwaza nini, si unajua zile. Yule. Balia na degree yule kichwani kibao, simuone vile ukamchukulia poa ujue. Kasoma balia, ndio maana kama sasa hivi katulia mwenyewe kama bora achukue mchumba atulie nalo. Si unajua wenyewe wanasema kuchukua jiko na kaa nalo ndani. Mimi nani yako kwanza?
Kaka.
Unaniamini uniamini?
Nakuamini.
Basi yule balia yule kasoma ile ile, usimchukulie poa.
Yule kasoma?
Ah, ana degree yule ujue. Unajua zile. Kwa mimi sipendi na miwazo kama hivyo, nini unafikiria mtu eti kwa sababu yeye namna gani? Yule pale balia fresh tu. Ana tatizo wala nini, si unajua zile. Mimi si kakako.
Eh.
Si unajua zile, si unaniamini?
Ndio.
Basi yule balia kasoma fresh na kila kitu. Wewe ina maana mkubali, yani mpende kama unavyonipenda mimi, si unajua zile. Imadi mambo ele. Si unajua?
Ndio.
Eh. Sio kinyonge kama hivyo mazingira. Afu mazingira hapo wewe. Sasa mimi nitakuwa mshenga ujue kwenye ndoa yako. Hivyo unajua?
Eh.
Mimi nitavaa bagashie kanzu nini, si unajua nakaa pale, si unajua naeleza nini mazingira bwana vipi hawa watu. Si unajua? Kwa sio na mawazo dada yake. Alafu unajua kitu kingine? Baadaye yule pale anajua mapenzi.
Mapenzi?
Ile ile.
Wewe umejuaje kama anajua mapenzi?
Yaani yule pale yule unaposema mapenzi simaanishi mapenzi unaofikiria wewe labda ile namna gani, si unajua? Si unajua ile. Yaani yule balia mtu wa amani, anapenda amani, si unajua? Yaani yule pale mkarimu, si unajua zile. Alafu mazingira si unajua kitumbua kikiingia mchanga huwezi kurudia tena. Usimchukulie muda muuni kwa na ile, si unajua yule sio mseladera yule. Si unajua wala sio muuni gauni. Au unaweza kumwaga maji ukachukua.
Ah ah.
Uwezi.
Eh.
Nipange sasa tunafanyaje?
Ah, niko nataka tuenda kuchota chota maji hapa.
Si unajua sema nini? Fanya mazingira basi ya msosi. Unajua sijang'ata mazingira hapa ile si.
Naweza kula.
Wewe ule. Sometimes nikiwa na vyangu nini unataka vyangu afu unasema mazingira sio namna gani? Afu dada yake angalia eh. Wewe upende kula unamtia saa, wewe unanitia sana saa sometimes. Umesikia sasa mwanangu nikupange?
Eh.
Wewe mwanangu mimi nakukubali. Alafu mimi nataka uishi shemeji yangu ukweli mwenyewe unaelewa.
Mimi nakuelewa mwanangu, wewe bora ushindi mwanangu.
Au si? Au si?
Eh.
Mimi si nimetokea kule mwanangu mazingira kwa sisteri. Si unajua nimeenda kumpanga kuhusu wewe. Eti alikuwa ananiuliza, "Oh, yule kasoma. Yule kwani ana nini?" Nikamwambia ana degree. Si unajua za kuto?
Za kutosha.
Kwa baridi, yani mwanangu mimi nilikuwa nakupampu mpaka elemi mwenyewe nilikuwa nasema da bali angekuwepo, angenunulia hata wange mbili tatu, si unajua zile.
Eh. So bange mbili tatu, yaani wewe ungevuta bangi, ungekunywa gongo, ungelewa.
Hata amini, amini.
Yaani mwanangu mimi nakukubali wewe bora ushindi.
Sasa hizi mjomba.
Poa inakuwaje?
Safi mjomba.
Baridi.
Ah, mjomba unisikilize.
Nakusikia.
Unisikilize.
Nakusikia, ongea.
Hii michezo yenu mnafanya mjomba, mtakuja kufungwa ujue. Kama hamjafungwa mtakuja kufia jela huko huko. Unamfuata fuata huyu anakupa nini bwana?
Wewe umesikia wewe unajua ananipa nini? Huyo ana upendo wao, ana upendo wa dhati kwangu, si unajua?
Upendo wa dhati.
Eh, ndio maana namkubali na muelewa fresh.
Upendo wa dhati nyinyi mshakuwa mashoga tayari.
Wasemaje? Wewe wasemaje huyo?
Sema shoga.
Kwa si mapunga wewe.
Sasa mnanong'onezana nini bwana? Mshakuwa mashoga bwana ninyi.
Oya njoo hapa.
Sikia nikupange wewe mwanangu, kazi kwako maliza.
Oya sikiliza mwanangu, afu sikiliza mwanangu.
Wewe si mapunga wewe.
Kitu sikiliza mwanangu.
Unaenda wapi?
Niangalie hapa.
Wewe unachukulia poa uongo?
Niangalie.
Basi bwana mjomba.
Aona unachukulia poa?
Alikuwa anatania bwana mjomba.
Sasa unatania nini matania kweli kama hivi?
Oya mwanangu.
Alikuwa anatania bwana mjomba.
Mwachie mwanangu kibao. Mwachie nipe kibao.
Eh?
Huyu mimi anijui. Afu tulia mwanangu. Nitakuja nikupige ngumi.
Ngoja basi mjomba, nilikuwa natania bwana mjomba, basi bwana yaishe.
Nitakuja nikupige
Yaishe,
Yaishe basi
ngumi mwanangu.
yaishe vipi sasa? Wewe utasema shoga vipi sasa?
bwana mjomba yaishe. Sasa mjomba si yaishe bwana.
Kwa si mabwabwa uongo.
Tulia chini.
Kaa chini wewe, wewe unapuka chini hapo unaenda.
Nakaa.
Saula.
Ah, mjomba kachukua kofia.
Saula, Saula.
Eh?
Saula.
Sijali wala nini, mimi si mjomba wako.
Saula.
Mjomba.
Ah, poa.
Sikuibii au sio? Eh, mimi nachukua.
Unachukua mjomba. Unachukua mjomba. Unachukua mjomba.
Au sio?
Utaletea. Mjomba.
Nitakuletea.
Sawa.
Au sio? Oa.
Tulia sana nikumalizie mwanangu, sawa? Tulia, tulia nikumalize.
Sio unakuwa kwa snitch wewe, alafu
Wewe ujue umeingia choo cha kike ujue. Yaani hapo ulipo unakojua huko umechuchumaa, sawa? Ah, tulia mwanangu.
Kwa hiyo ndo amekubamiza sasa.
Nimepiga bwana. Ah.
Yaani kama anacheka kama mazuri.
Lola tano. Damu
Damu zimegandia.
inatoka nyingi.
Zimegandia.
Angalia bwana aka.
Zimegandia, yani zinatoka, zimechuruzikia zinateza njia mpaka huku zimegandia gandia. Hawa jamaa. Hawa wauaji hawa. Bonge la donda.
Bonge la donda.
Damu inatoka nyingi.
Hapo bila kupafunga hapo ufanye kitu.
Basi nifunge bwana.
Wewe na wauni wewe.
Ugomvi wenyewe ulikuwa mkubwa. Unisikilize basi kwanza. Mimi nilikuwa ninapita pale.
Unafikaje na wauni sasa?
Sasa si ndio nataka nikuhadisie.
Ehe.
Yaani ugomvi wenyewe wala si ugomvi. Mimi ninapita pale. Umeona bwana? Baada ya kupita nikamkuta mjomba wangu mimi huyu nani?
Nani huyu?
Nani bwana? Kishandu.
Kishandu.
Ehe, nimemkuta na rafiki yake pale bwana. Umeona? Mimi nikamwambia damu.
Choro choro hii.
Ngoja basi kwanza nikuhadisie.
Ehe.
Ngoja basi kwanza ngoja kwanza nikuhadisie.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Umeona bwana?
Eh.
Nikamwambia mjomba, tabia zenu za kiuniuni sio nzuri.
Ndio.
Umeona bwana? So kwa wakati naongea mimi, wakaanza kunongoneza nani? Anaanza kuniambia, oh, huyu rafiki yangu ananipa mapenzi ya dhati. Sasa mapenzi ya dhati. Sasa mapenzi ya dhati si ushoga huo.
Nani sasa anampa mwenzake mapenzi hapo?
Mapenzi ya dhati mimi nikamwambia mashoga.
Au wewe kawaita mashoga?
Nikamwambia mashoga.
Basi ndio maana akakubamiza.
Ah.
Sasa huku tunaendelea na story, ngoja nikufunge hii. Maana hii midamu.
Nifunge.
Yaani ndugu yangu hata ningekuwa mimi ningekubamiza vile vile. Astakafiru jamaa angekuwa.
Oh, na ulikuwa muni.
Mimi bwana tena nikumbusha mimi nilikuwa muuni. Ila sikuwa shoga kama hivyo wanavyosema wewe mwenyewe, si umeita mashoga. Lakini mimi singeweza kupigwa na hao vijana mimi.
Muni ya zamani.
Ah. Mimi wataingiaga miziki yangu.
Asema mjomba yule moga. Yule moga ndio maana karushaji we. Mimi nakwambia kama angekuwa anataka ngumi angezipanga tu ngumi kuliko kurusha jiwe.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Hii midamu inavyokutoka. Kwa hii midamu inavyotoka, itabidi tutafutane hapa twende serikali za mtaa.
Sio hospitali.
Ah ah. Kwanza serikali za mtaa kwanza. Japokuwa kule kwenyewe sidhani kama anaweza kupata kuwa dafu. Maana kama unachukua chura unatia kwenye maji. Hapa ukipata ile si nini ni ya serikalini ile ya hospitali kwanza ndio utibiwe vizuri. Idonda kubwa.
Ah, twendeni kwao bwana na mimi nipate hela kujitibia. Sasa twende serikali ya mtaa inakuwaje hapa?
Sasa ndugu
Twendeni nyumbani kwao kwa mamake.
kwa mama na baba twende.
Wakati hela.
Twende, itabidi tufanye mpango. Tufanye mpango.
Mjomba mimi nakwambia yule yani asingerusha jiwe tu angesema bwana tuzipige.
Damu hii. Shika damu zako. Shika damu zako hizi bwana wewe.
Mjomba mimi niko vizuri mjomba.
Eh.
Yaani ningepiga pa pa pa. Alafu nikamwambia we njoo.
Alafu wenzako anachukua jiwe bang.
Twende bwana.
Alafu akatosha kubamiza na mjiwe. Shati sasa hapo chukua shati twende.
Shati au niazime basi.
Chukua shati twende.
Maana na mashati nao wote.
Kwa hiyo mwanangu kimazingira kwamba hivi bwende hivi mimi sijaelewa yani, naona mjomba mjomba nyingi nini.
Mjomba ni mama. Kwa hiyo ina maana yule pale bi mkubwa wangu kabi. Akitoka bi mkubwa ndo anaingia yule pale yule. Ina maana yule mjomba wangu, si unajua sasa mwenyewe sielewi, si unajua mtu akileta miausho ndo vile vile hata faza akizingua.
Sasa mwanangu, mbona hujaniambia mwanangu, afu tunampiga vile nini? Mimi nimempasua mwanangu. Nimempiga mjiwe wa kichwa mwanangu kapasuka yani.
Hata kimazingira mimi nataka nikuulize mwanangu. Kwani mwanangu leo ulikuwa unataka tufanyaje? Nimekuambia yule pale mjomba tumemkanda kama vile baridi, ushampiga mjio kama hivyo safi, mimi nitamalizana naye, si unajua. Sio swala nini? Wewe ulikuwa unatakaje mwanangu?
Fresh basi malizana naye mwanangu. Chukua vibwende vyake hivi.
Sio naongea sana bahari yangu na wewe. Ushampiga mjio yule pale lawama kwangu. Si unajua kimazingira, lawama kwangu mwenyewe unaelewa.
Zingatia.
Alafu sijajua sasa hivi uko nyumbani upo hospitali kama umempiga mjio kama hivi. Una roho ya mtume vipi? Unataka kurudishia mjio?
Njoo na Amina mwanangu.
Nije naye. Baridi mimi nakuja naye. Takuja naye nini safi?
Magetoni sawa?
Magetoni uongo. Baridi.
Shoka.
Safi.
Nisikilize mwenyekiti bwana. Mimi nimekuja tena kwa mara ya pili kwako. Kuja kushtaki swala lile lile. Mara ya kwanza nilikuja na jamaa yangu yule. Mimi mambo uliyozungumza mimi wala sijaelewa. Sasa leo nimekuja unithibitishie. Nataka nijue maamuzi yako bado yale yale au yamebadilika.
Mimi msimamo wangu ni ule ule, sijabadilisha. Yale yale mimi hajabadilika maamuzi yangu.
Sasa mwenyekiti, iweje wewe kwamba huyu hubadiliki? Ina maana wale watu wewe unawaogopa.
Mimi wale nawaogopa ni wale vijana. Mimi nawaogopa wale vijana.
Kwa sababu gani sasa mwenyekiti wewe unawaogopa?
Wale watu unajua wale vijana wale wanatisha. Wale vijana ni mashababi. Mimi mambo walionifanyia lazima niogope. Wameshanifanyia.
Kwa mazingira nini mzee yani? Unajiona wewe ndo serikali, unajiona wewe ndo mbea yani. Na misharubu yako utafikiri paka la Muhimbili. Maana ile mipaka ya Muhimbili kiona msosi tu. Sasa umeingia kwenye anga zetu. Sasa leo sisi tunakuonyesha ndio tujue kwamba sio watoto wa mtaani tulovurugwa, sawa?
Sikia kibabu cha kale. Unasikia kibabu cha kale, maneno ya kwambia au ujue hayapingiki na hayapingwi, si unajua? Yaani leo hapa tunataka sisi tunataka tukufanye leo. Si unajua? Tunakufanya kitu kibaya kwako kizuri. Au kwako kibaya kwetu kizuri, si unajua? Afu kaambia serikalini, wewe si mtu wa serikali, kaambia kwamba leo nimefanywa fresh tu na kila kitu, si unajua? Afu baridi. Geuka kwanza mazingira.
Serikali yenyewe inatujua sisi wenyewe kama sisi kina nani.
Shika hiki hapa.
Vua suruali.
Ni mvua uongo, baridi shika.
Mvue. Mvue.
Mambo gani aliyokufanyia sasa naye mwenyekiti? Amekufanyia nini?
Nataka ujue ulichonifanya.
Nataka unielekeze vizuri kwa sababu haiwezekani watu unawaogopa ikiwa wewe mwenyekiti sisi tumekupigia kula.
Endelee na mambo yenu, muwe huru, sitarudia tena kwa yale mambo nilikuwa nimezungumza. Naomba vijana wangu mnisamehe sana, naomba radhi. Sitarudia tena kwa umbea ambaye nilikuwa nimeufanya. Mimi mtu wa serikali, nitalinda mambo ya serikali. Ila najua kwamba nyinyi mtakapofanya, najua mimi nitalinda, mimi nitalindeni.
Sikiza nikwambie kitu. Serikali yenyewe si inatujua sisi nani. Hata kama sisi tukimtoa mtu kolomeo, si serikali inatuacha. Si huku kote si utawala. Sawa mzee wangu.
Kwa sababu najua nyinyi vijana ndio taifa la kesho. Endelee na mambo yenu, wala sitafanya umbea tena. Naam.
Ila mimi naona kama vitu mkate zakali zake ili tumalize kabisa.
Baridi kama vipi? Kama tumkata mjeledi, si unajua mazingira, tumkata ndo vizuri.
Unajua huyu bila kumkata huyu hatuwezi kumfaidi.
Kabisa.
Inabidi tumkate ili tumfaidi. Ili mradi awe kama upande wa pili. Sasa tukimwacha hivi anakuwa kama mwenzetu.
Anakuwa kama bibi, yani ukimkata anakuwa kama bibi. Si unajua? Anakuwa kama bibi afu safi, tunafaidi safi.
Sisi tunamfaidia.
Uso ifahamu mtu wa serikali bwana mazingira. Hapa tunafanya afu anaenda kule.
Au
Tuone itakuwaje. Si unajua? Poa tu.
Ndio mambo aliyokufanyia. Basi sawa. Kama wewe unawaogopa, kama wewe mzee unawaogopa, mimi nakuahidi, mimi nitalifanyia mimi hilo jambo. Mimi siwaogopi. Siwezi kukubali nipigwe alafu mimi niwaangalie tu hivi hivi kwamba sijui niwaache yani. Mimi nakuahidi mwenyekiti yani. Mimi nitapambana nao wale vijana.
Nitafanya nini?
Utapata taarifa tu. Wewe niache tu, mimi nitachofanya nitajua mimi.
Lakini unajua unapotoka kwa mwenyekiti hapa.
Amina, hivi naota au? Hivi umeanzaje kumpenda yule muuni alafu ukachukua chakula kumpelekea nyumbani kwako? Hivi yule ana wazazi?
Hata mimi nashangaa mama, nimewezaje kumpenda muuni mama?
Unashangaa? Si pale mlipoanza kupeana zawadi ndipo hapo ulivyoanza kumpenda.
wa sister, mimi kimazingira nakupanga au vipi mwanangu? Mimi leo nimekuja kukuletea zawadi. Sawa? Na hiyo zawadi tu naamini utaipenda au vipi? Baridi.
Asante
Naona leo na furaha.
sana mama. Na kitu kizuri nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Unamjua yule mchechuko?
Niambie.
Yule rafiki yake kakangu eh? Kaniletea zawadi nzuri.
Zawadi?
Mama, nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe mama. Si unaona mama?
Zawadi gani sasa hii?
Mama, si unaona lakini na wewe mama.
Ni nini hicho? Maana mimi nimezaliwa zamani, hicho nini?
Mama, hii pete.
Pete?
Mama.
Kakuletea nini hiyo pete?
Mama sikaniletea kama zawadi, kama mdogo wake.
Zawadi ya nini? Yule muuni yule.
Yule rafiki yake kaka.
Hivi una wazimu we? Wachindele ande? Yule muuni ndio akuletee zawadi. Hivi una akili kweli?
Sasa mama, huyu si rafiki yake kaka, na maana mimi kama kaka yangu mama.
Kaka yako wa wapi? Amezaliwa na nani?
Sasa rafiki wa kaka yangu mimi nitamhitaji mama.
Sitaki ujinga wako. Nilonda lepi ujinga. Wachindele? Hebu peleka huko kwa wenzio.
Mama.
Yaani nimesema sitaki kukiona au ni kitimbe timbe.
Oh.
Ndio, mimi sitaki kusikia. Tena niondokea. Unakumbuka? Unafikiri mamake atakubali muoane?
Sasa mamangu nitafanya nini? Na mimi pia nina moyo mama, nampenda mchechuko. Kwa nini mamake asikubali?
Kwa hiyo kwa sababu unampenda ndio uolewe na muuni.
Ndiyo mama.
Fanyeni hayo mambo, ongeeni, mkikubaliana mimi sina tatizo. Lakini mwambie kakaako aache uuni kwa sababu serikali ipo. Haya.
Sawa mama.
Jikaze, jikaze sasa, taka huko unapiga makelele mtu anatoka fanya nini? Hodi. Subiri basi kwanza. Hodi.
Tuje huruma.
Tu ya nazi tu ilaanisha kwamba tangu mwanzo maneno yako mimi sitaki. Ndio nini sasa tuijoluma si ndio nini?
Kichwa kinauma bwana.
Unaongea Kiswahili bwana wewe. Hodi ma.
Karibuni. Karibuni. Leo naona nipata ugeni mzuri.
Ah, sio ugeni wa heri. Sio ugeni wa heri kabisa mama yangu. Huu ugeni uliokuja hapa ni wa shari tu. Ni ugeni wa hatari tu. Huyu bwana kapasuliwa. Kapigwa.
Kanitoa mjitu hapa.
Huyu mwanao kafanya mambo kama hayo.
Amenipiga mwanao.
Huyu mwanao ndio kafanya.
Yaani mtoto jamani kanishinda. Mimi mwonya asikii.
Pole pole.
Yaani pita kote mtaani huko nanyoshia vidole. Kazusha mengine tena. Anataka kuoa. Eti anataka kumuoa Amina.
Pole. Umeona sasa umeona mambo? Kampiga bulangata hivi. Hiyo bulangata ndo kapasua hiyo. Huyu ni mwanao mama ndo kafanya vitu kama hivyo. Hivi yule mtu kweli yule kweli yule. Sasa kama huyo amefanya kitu kama hiki mama, sisi wafikiri atatufanyaje yule? Sisi nia yetu yule bwana afunzike, mpeleke Mirembe.
Umesema anataka kuoa.
Ndio anataka kumuoa Amina.
Anataka kumuoa. Kumuoa nani?
Sasa unashangaa nini?
Anataka kumuoa nani?
Unashangaa nini sasa?
Mama nakuuliza wewe, anataka kumuoa nani?
Hujasikia?
Unasemaje?
Wewe sikiliza. Usijifanye kama usikii vizuri. Kasema anataka kumuoa Amina mpwao.
Amina huyu mjombangu mimi au Amina yupi?
Jamani huyo Amina huyo huyo mpo wako. Kuna unao wangapi? Si wawili.
Unaona kwa
Mimi na wajomba wawili bwana. Amina, Amina, Amina huyu mjombangu nani mwingine huyu?
huyu anamuita nani yule, nani yule?
Hebu nikumbushe kwanza kidogo. Nani?
Kishandu.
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 Ndio huyo huyo mdogo wake na dadake na Kishandu.
Ndio huyo huyo.
Mama.
Ah, kia Mungu. Tumekuja kwa mulia kesi, tumekutana na kesi. Onyi mtu na mkwewe hapa sasa hizi.
Mimi sitaki bwana namna hiyo. Sasa udugu gani wa kulazimishana namna hii?
Yema hiyo.
Mimi nasema hivi mama, mimi sitaki, sitokubali kwenye jambo hili. Mwanao sijui aamue mjomba wangu mimi.
Sasa anko, kwa mfano unafanyaje sasa?
Mimi sitaki, nishasema bwana.
Basi tuachane na hilo. Sisi tumekuja mama. Sisi raia wema ndo tutakaopata shida huko mtaani. Sijui umeelewa vizuri. Kama huyu anko wake huyu kamfanya kitu kama hiki, sisi tutafanywaje? Hasa kama mimi nikijiangalia hivi atanifanya nini yule mfano akinikamata mimi?
Unisikilize kwanza. Mwanao huyu na mjomba wangu mimi ndio walioshiriki kunipiga mpaka mimi nimeumia namna hii bwana. Alafu nasema leo sijui anataka kumwoa mwanao. Mimi sikubali bwana, hatutaki.
Mbona na mjomba wako naye ni muuni vile vile? Sio mwanangu peke yake.
Si ndio maana nakwambia huyo mjomba wangu mimi naye kashiriki kunipiga. Wewe na mjomba wangu mimi ndio waliyenipasua hapa. Ila mwana wewe ndio kanirushia jiwe.
Mama, sisi tunaenda ila mwanao, yule mwanao inabidi umfunze, umtie tabia na yule sio kumpeleka jela. Mirembe. Kwa sababu yule ukimpeleka jela anaoni wenzake, asiyefunzwa na mama tutamfunza sisi mtaani. Anko, hapa kwako kapata paguzi twende.
Ngoja basi kwanza atupe hela japo kidogo bwana kujitibia. Sasa tunaondoka vipi?
Mpe kidogo.
Mwanangu mimi hela nitapata wapi? Mimi mtu mzima niko hapa nyumbani tu mzee. Ukusubiri hao leo kupiga, wakija ndo wachanga kupeleka hospitali. Mimi nitapata wapi hela hapa nyumbani? Mimi nina makosa gani?
Twende bwana, wanipeleke hospitali watakuja kuniongeza taarifa.
Mimi niko nyumbani tu. Mimi najua kama anafanya mabaya huko barabarani huko
Twende bwana.
Haya mama.
njiani.
Shika basi tuondoke bwana.
Kazi ipo. Kazi ipo.
Ah, jamani mtoto. Kila kukicha majanga, kila kukicha majanga. Sina tara hata kidogo jamani.
Mimi sijamuelewa bwana, mimi sijamuelewa kabisa mwenyekiti yani.
Sasa wewe mwenyekiti hujamuelewa, hujamuelewaje wakati ndio mwenyekiti yule?
Yale maamuzi ya kitoto bwana anaamua bwana. Maamuzi gani ya kitoto ya kijinga jinga namna ile bwana?
Wewe unapingana na serikali? Sasa sikiliza. Wewe yule mwenyekiti alichokisema kama hujamuelewa, ndio inabidi umuelewe.
Na mwenyekiti kibamvua iko kichwa kukuta wewe tena anasema mwenyewe siku na lake ashamkuta.
Sasa sisi tusiposhtaki kwa mwenyekiti unafikiri tukashtaki kwa nani?
Sisi tumetoka kwa mwenyekiti ndio amemshinda hili swala.
Sasa kamwa kitoto haiwezekani kwamba watoto wadogo kama wale waseme kawashinda kwa sababu walishamfanyia uni yeye mwenyewe.
Sio tumetoka hapo serikali za mtaa amemshinda mwenyekiti.
Angesema bwana mimi nalichukua naenda kuwa kama wale watoto, mimi ningemuona wa maana hapo.
Ah, mimi mwenyewe swala siwezi. Sijampinga hata kidogo mwenyekiti. Mimi mwenyewe siwezi. Wewe kibamvua kama hiki, wewe amekufanya hivyo hapo unahusika una anko wako ndani. Mimi utanifanyaje hivi kweli ukiniangalia mimi mwenyewe? Utanifanyaje mimi? Wewe polisi kwenye watu hawataki hizi kesi kesi za ajabu ajabu. Wewe mwenyewe anko wake kufanya hivyo.
Sasa unanisaidiaje bwana, tuache maneno.
Hivyo alimfanyaje? Sio utamfanya nini? Sasa mimi wategemea mimi watanifanya nini? Mimi sitaki. Mimi acha tu niende kwa mama yangu bwana. Hii swala kuanzia leo mimi ndo mwanzo ndo mwisho. Sitaki hata kufuatana fuatana nao. Nchi ya amani.
Unisikilize.
Nakusikiliza.
Unipeleke kwa mamake Amina sasa.
Hiyo ndo mitangu hapo nakwambia mimi. Mimi bwana sasa bwana ndio kwa mama yangu.
Sasa mjomba unataka ukubwa wote unataka kwenda kwa mama unataka kufanyaje? Kwenda kunyonya au? Wewe
Mimi nishakwambiaje huu ndo mwanzo na mwisho. Sitaki mimi kufuatilia hizi kesi kesi za ajabu ajabu. Nenda mwenyewe kwa mimi ngoja niende kwa mama yangu bwana.
Ngoja basi kwanza, kama unataka kwenda kwa mama, tupinge urafiki.
Ah, ufiki tupinga tufute kabisa.
Tupinge. Kufuta hivi bwana, unaona?
Vipi vipi kupinga? Tunafuta hivi hivi ndo
Tupinge kabisa urafiki.
mzako hizo.
Tupinge.
Bwana. Wewe bwana ishi vema.
Mimi nitajua, mimi kwa mama yake Amina nitakwenda na nitajua nini cha kufanya. Kama wewe unaogopa, wewe unaogopa. Una lolote unaogopa.
Mungu wangu nalitumainia. Karibu.
Shakaribia bwana za size.
Safi, vipi mbona hivyo?
Tayari bwana, nipe kitu kwanza mkae.
Jamani hapa hatuna tatizo. Hebu kaa hapa kwenye duka.
Mama wewe.
Vipi?
Mwana wamekoma.
Pole.
Mwana wamekoma.
Ai. Pia mbono.
Dada kaa kwanza.
Manake nimechoka. Vipi? Umepata ajali?
Ajali wapi bwana? Maki afadhali ningepata ajali watu wangenitibia. Wauni.
Umepigwa na wauni? Wakina nani hao?
Wauni wamenipiga bwana.
Unawajua?
Auna hiyo anajulikana bwana, kwani wewe hujui bwana mjomba wangu na mwenzake.
Huyu mjomba wako?
Yeye huyo mjomba. Na mimi nashangaa, nimemueleza vizuri ujue, nimewakuta na rafiki yake yani bwana. Nimemueleza mjomba, mnapofanya sio vizuri mjomba. Nashangaa wananivamia, wananipiga yani. Sasa sijajua kwa sababu gani yani.
Siamini.
Unafikiri nimekubali? Sijakubali mjomba.
Kwa hiyo
Nimetoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale. Nikamueleza, baada ya kumueleza akanielewa. Umeona? Unisikilize dada. Tukaenda kwa mamake huyu mtoto aliyenipiga huyu nani huyu Mchachuko, si ndio rafiki yake?
Mchachuko.
Ni naye mamake nikamueleza. Nilikuwa mimi na rafiki yangu tumekwenda huko. Na yeye nikamueleza akanielewa. Japo nilipomwomba hela kwenda hospitali akasema hana, lakini akanielewa. Kwa mimi kote ujumbe nimeufikisha bwana. Kwa nini wanipige kirahisi rahisi bwana wakati sina tatizo mimi?
Hivi kwa hiyo unafikiri serikali ya mtaa na polisi wanawaweza watoto? Yaani wameshawashindwa hawawezi.
Kwa wanawaachia tu yani.
Wanaogopa.
Mimi sikubali bwana. Unafikiri nitakubali? Mimi sikubali, mimi nakwambia.
Mbona wamekuumiza?
Kumbe yupo. Basi. Tunaona. Hebu niambie kwanza kuhusu nani huyu mjomba wangu vipi?
Nani?
Amina.
Amina gani?
Dada naye unakuwa kaa hujui. Mimi nilivyokwenda kule nimesikia Amina anataka kule wana mchachuko.
Atakubali kwanza kwa tabia hiyo?
Wewe ndio unajua mjomba, kama kweli niambie bwana, na mimi nilithibitishe hili jambo, maana sijaamini kabisa kule alivyoniambia, nimekataa kabisa. Maana tu kanisa wa dada hapa. Kama lina ukweli ujue mimi sikubali. Mama sikubali.
Sasa kwa nini asikubali labda? Wakati mimi ndo mshenga na kila kitu, afu mimi ndo baba, si unajua. Kwa hiyo yule pale yule mazingira lazima akubali, hawezi kupinga na hakuna mtu akulipinga hilo swala yani.
Sasa mjomba, twende mbele na kurudi nyuma bwana. Sasa wewe unavyofikiri mjomba wangu akiolewa na yule muuni, fikia kwa watoto tekezaliwa hapo kina nani?
Afu wewe mjomba.
Au nisikilize kwanza, ngoja nimalizie bwana.
Kwa sababu yule muuni, wewe muuni, alafu akija watoto atakayezaliwa nao sio watakuwa wauni.
Wote.
Mwanaume anavaa eleni masikioni, mwanaume anavaa eleni puani, watoto atakayezaliwa sio watavaa eleni hadi kichwani.
Wote watakuwa wauni.
Tatizo mlo lilete wewe. Hapo hamna tatizo la nini? Ndio safi kwanza kutokana na kimazingira pale kaenda kuiba naenda kuiba wote. Alafu kimazingira ujue mjomba wewe. Mjomba ujue kama mimi nakumind sana.
Mimi
Alafu sio mimi tu. Na ndio maana tumekukanda, afu hiyo hapo hiyo bado. Wewe mwenyewe utakuja kuona. Wewe unakuwa kama ile sio mwanaume bwana, nko gani wewe? Kwanza nko gani nimempata?
Dada, sikiliza bwana. Mimi nakwambia ukweli bwana. Umeona bwana? Mwanaume wenyewe anavaa eleni masikioni, puani, au watoto watakayezaliwa watavaa eleni wapi? Si hadi kichwani. Sasa kwenye hili dada mimi simo bwana, msinishirikishe yani. Maki ishaona hapa naweza kaongea sana akaja akanipiga tena huyu.
Umesahau viatu.
Kweli dada. Unaambia ukweli. Mimi msinishirikishe kabisa, simo kwenye hilo.
Hapo ushirikishe wewe jambazi, ushirikishe wewe. Wewe tembea kama unatembea.
Kama ataolewa, ataachika yeye tena. Mimi simo.
Ni mkubwa. Unajua mimi nakuheshimu sana kimazingira, afu mwenyewe unaelewa, si unajua zile. Kwa hiyo ina maana maamuzi yangu mimi hakuna mtu anakuyapinga.
Kwa hiyo
Haina kwa hiyo hiyo wala kwa hiyo. Kimazingira kama maamuzi yangu mimi hakuna mtu akuyapinga.
aolewe na muuni.
Yule mtoto ataolewa na msela baridi. Dada yangu mimi nimalizia aolewe kwa mahali nilotaja mimi na kila kitu. Si unajua? Fresh tu. Muuni wewe sio muuni gauni. Wewe sio msela dela. Anajielewa. Anajielewa.
Hivi unamjua Kange Lugola wewe?
Simjui.
Iko siku utamjua.
Tutajuana sio nitamjua.
Nango vipi?
Baridi.
Nasikia leo unalala na binti Amina.
Si unajua mwanangu? Unajua mimi nimechoka kutumia sabuni mwanangu.
Sabuni?
Na kila siku nakisha na sabuni tu bwana. Kamcheki bibi mkubwa.
Wewe usiyesikia la mkuu. Wala hata vibaya uone. Umemfanya nini mjomba wake Amina?
Bibi mkubwa. Yaani kwanza leo hii inatakiwa uwe na furaha. Leo tuzungumzie jambo la ndoa, la kufunga ndoa na binti Amina.
Sitaki kusikia neno la kuoa. Wala simtaki huyo Amina nyumbani kwangu.
Ni mkubwa, we nini bwana? Mruhusu kizazi amuoe binti Amina. Si ndio? Haipingwi.
Pingu.
Nikifumba macho, nikifumbua, nisiwaone hapa. Amina, uleta matatizo nyumbani kwangu. Mamako mbaya sana.
Hivi hela yangu utanipa lini?
Mama Amina, hela yako nitakulipa.
Manake naona siku zinazidi kwenda unilipi hela yangu.
Mama Amina, si nimekuambia nitakulipa hela yako. Kwa sasa hivi sina hela. Mama Amina, mimi mwenyewe sipendi kudaiwa. Ningekuwa na hela ningekulipa.
Upendi kudaiwa wakati nakuona unacheza cheza nani huko ngoma watoto sijui unatoa sijui vidude gani.
Mama Amina, sisi wote ni wazazi. Lakini mambo kuingilia ingilia kwenye familia yangu mimi huwa sipendi. Wewe kesho na kesho kutwa huwezi kujua mwanao atakuwaje.
Familia gani hiyo? Familia ya watoto wa kiuni wasioeleweka, washenzi tu, watoto gani? Na nakwambia hivi, nakupa wiki moja hela yangu nipe. Usiponipa utanijua mimi nani.
Mambo kudaiana mpaka kwenye familia. Mama Amina, kweli ni haki hii? Basi sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu Amina.
Lakini mama, mimi ninakosa gani?
Ishia hapo hapo.
Oa, Maria, vipi askari wangu? Mbona ile bi mkubwa anayumba na feli, kwani kuna nini?
Bi mkubwa. Unajua ushanizingua sana. Nishakuvumilia sana. Nimekuambia utengue kauli, umeshindwa kutengua kauli. Sasa basi, kuanzia sasa hivi kaa chini.
Siwezi kukaa chini.
Kaa chini.
Siku naambia nikae chini. Unafikia hatua hiyo mchachuko ni mimi nikae chini? Na sikai chini.
Oya majeshi.
Mkamateni huyu.
Nikamate mimi matatizo gani bwana?
Mkamateni huyu.
Ni mkuu wa hiyo.
Mimi makosa gani?
Oa, tafuta kamba mwanangu. Tulia wewe.
Oya. Oya, oya, oya. Oya, oya. Kafungue choo kule. Fanya faster. Oya, mlete huku.
Mchachuko kwani ulifanyaje mchachuko?
Tia chooni huyu.
Mchachuko mimi na makosa gani? Mchachuko umefika watu hii.
Peleka.
Mchachuko.
Mimi nadhani tushamaliza kazi. Au vipi wanaume wangu? Kuanzia leo King Flash maisha yake yatakuwa chooni. Sawa?
Mchachuko. Unafanya nini mama?
Nilichokifanya ndio hicho hicho. Twende ndani.